Watu wengine sasa eti wamechukua, wamewapa kanga, wamewapa sijui vikoi, wamewapa vitu gani, naona hiyo. Kwa ndio maana hiyo. Subirini basi. Subirini, subirini, subirini. Subirini. Okay. Kwa mimi, kwa sababu mimi ni mwana CCM, elewa, sikutaka kwanza kuiweka hiyo habari. Umeelewa? Nikasema hebu ngoja kwanza didi kwanza tuongee na msimamizi wa uchaguzi, alafu tuone ni kwamba inakwendaje na tuweze kusuluhisha hiki kitu vizuri. Kwa hiyo mimi ndio kitu hicho, lakini watu wengi kweli kwamba yani hawakuridhika, umeelewa?
Sasa Stella, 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 naomba mnisikilize.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba tuangalie tunafanyaje, unaona hiyo.
Naomba mnisikilize.
Na kama nasema pia samahani kidogo la ni mkuu. Alafu pia ni kwamba kama uchaguzi huu unafanyika hivyo, wale kina mama layman, umeelewa, wanakuja unajieleza sijui dakika 3, umeelewa? Mimi msomi, umeelewa, naongea mambo kwamba nitawapatia radio, nitawapatia TV. They don't need, yani hawanielewi kwanza, umeelewa? Hiyo dakika 3, umeelewa? Mimi nilikuwa nafikiri kwamba naomba kidogo samahani, umeelewa? Nilikuwa naomba, mimi naipenda nchi yangu, na ndio maana nikatoka Marekani nikaja hapa baada ya masomo, umeelewa? Nasema kwamba ni vyema, umeelewa? Wale wana haki ya kutupigia kula kama Marekani walivyofanya, kwamba wananchi wote mnapiga kula, afu kuna jopo jingine linatoa linapiga tena kula. Wao wananyoa wanapiga kula, lakini kuwepo na jopo lingine ambalo linachukua claim ya watu ambao wanaweza wakafanya kazi vizuri katika nchi yetu. Tumekuja katika nchi yetu kuweza kutekeleza. Hatukufukuzwa Marekani, hatukufukuzwa wapi. Tumekuja ili tuweze kutekeleza vitu.
La kwanza, dakika 3 za kujieleza ni kanuni. Kwa hiyo msimamizi hawezi kuongeza wala kuzipunguza. Kwa mtu akiniomba msimamizi ongeza ziwe 5, ziwe 10, yani sina namna. Nenda uchaguzi wote wa Chama cha Mapinduzi, kanuni ni dakika. Najibu sasa. Si mimi nimesikiliza, nisikilize na mimi. Kwa hiyo hilo sina msaada nalo, kwa sababu ni kanuni na mimi niko hapa kama msimamizi wa uchaguzi kusimamia kanuni na taratibu zilizopo. La pili, unasema kulikuwa na rushwa. Asubuhi hapa nimekuja, mtu anasema kuna rushwa chooni, tumeenda hatukumkuta mtu anayetoa rushwa. Tukaja hapa kuna rushwa sio kwenye gari, watu wakawa arrested, na sijui walioenda kuwashughulikia wamewashughulikia, sijui, mimi nilikuwa ndani hapa, umenielewa? Kwa hiyo unaposema rushwa, msingi wake yani ni ungetaja na tungechukua hatua. Sasa the rest nakusikia hapa. Sasa mimi utanionea sana saizi uniambie nikurupuke na mtu ambaye alikuwa anatoa rushwa. Na mtoa wapi? Nimekusikiliza, unavutia, wamekushangilia, lakini basi wote tuinuke tumshike huyo mtoa rushwa, kwa sababu sasa alitakiwa wakati anamuona huyo mama anatoa kwenye sidiria sijui majina, then tulikuwa wote hapa tokea asubuhi. Sasa hivi ukisema mimi sijui nafanyaje, sijui msaada wangu hapo ni upi. Inawezekana kuna mazingira, na mimi niwaambie, hizi sio kura za maamuzi, hizi ni kura za fata taratibu. Kanuni ziko wazi, fata taratibu, peleka kesi yako kamati ya utekelezaji, peleka kesi yako kokote huko, ndio yenye mamlaka hayo. Mimi ukiniambia Stella, mkuu wa mkoa upigaji kura haukuwa sahihi, niambia Stella, na kura zangu mkuu wa mkoa sizioni hapa, tutahesabu maboksi hapa mpaka asubuhi, mpaka tuzipate kura zako.